Bismillah walhamdulillah wa sallallahu wasallama ala nabiyyihi wa mustafah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah wa ba'd. Anatuambia al-Imam Ibn Athaillah As-Sakandari katika kitabu chake Tajul Arus Alhawi litahdhib an-Nufus, anasema yule ambaye kwamba anatumia wakati wake na afya yake katika kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kama mtu ama ni mfano mtu ambaye kwamba babake amemwachia urathi, amemwachia mali, akatumia mali kama yale kwenda kununua nyoka wingi na vile vile kununua nge scorpion wingi, akaweka katika nyumba yake karibu na yeye. Bila shaka huyu atamuuma na yule atamtia sumu, na mwisho wake atakuwa ni mwenye kufa, atakuwa amejiunguza kwa kupitia mali yake. Kwa hivyo angalia ndugu yangu, wakati wako na afya yako uzitumie katika taa, na usiseme haya ni madhambi madogo. Sumu inaua hata kama ni chache, na cheche ya moto inaweza kuunguza mji mzima. Tumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kutumia afya yetu katika yale ambayo kwamba ni yenye kumridhisha. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.